Dozen Selection.
Jamani, karibuni sana, asante kwa kuitikia mwito wetu. Mbele yenu tumekaa wawakilishi wa kampuni nambari 1 kubashiri Tanzania, yani Sokabet Africa. Kwa jina naitwa Evelyn Joseph, mimi ni meneja masoko wa Sokabet Africa. Kulia kwangu
Naitwa Mr. Mapenzi Sewando, ni office manager.
na kushoto kwangu kuna watu wawili. Tuanze na huyu mrembo hapa.
Okay, naitwa Monica Mangera, ni afisa habari kutoka kampuni namba moja kabisa ya ubashiri inaitwa Sokabet. Sasa pengine unaweza ukasikia kwamba Sokabet ni nini, iko vipi. Leo nina mambo mazuri, tuna mambo mazuri tunaweza kuambia. Ikumbuke tu kwamba Sokabet sio kwa ajili ya kubashiri mpira wa miguu pekee. Sokabet kuna michezo mingi ambayo ipo. Utaweza kubashiri pale casino, slots, virtual games na michezo mingi ambayo iko kwenye tovuti ya www.sokabet.co.tz.
Na huyu kijana hapo.
Na mimi naitwa Wongli kwa jina la mtandaoni, lakini jina langu kamili Isiaka Hassani. Nadhani si mara ya kwanza kwa ambao washawahi kujoin katika hizi press za Sokabet. Huyu ndo balozi sasa ambaye kabakia hapo Sokabet.
Yeah. Okay. Basi kama nilivyosema jamani, kwanza shukran tena kwa kufika hapa, lakini kwa leo hii tumeita kwa sababu gani? Sababu ni moja kuu. Sokabet tunasema hii ndio nyumba ya kuamua ushindi wako. Sasa unashindaje Sokabet? Sasa kwenye upande wa kushinda sisi tunatoa fursa. Ha? Na kwa kipindi hichi kwa mwezi huu kuna kitu tunakileta mezani. Tumeenda jikoni tukakipika kimeshaiva. Sasa tukasema ni vyema hichi chakula tusile wenyewe. Na raha ya chakula bwana muwe wengi, au sio? Kwa ni kitu gani? Kwamba kwa mwezi huu tumeleta promotion kabambe, yani ni promotion kubwa, promotion ya moto moto ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Jamani, tukisema kwamba Sokabet amua ushindi wako ndo namna hii. Sasa ni promotion gani? Maana wazee wa mikeka, wazee wa kubashiri tushazoea sana, sijui Manchester, Arsenal, mikeka ya mpira sana. Sasa kipindi hichi tunajua kwamba ligi zimepoa. Kwa sasa hivi tunasikiliza mambo ya transfer. Unakuta mtu amepoa anasema sasa nabashiri vipi, napiga mkwanja wangu vipi? Basi jibu ni moja jamani, jibu ni Sokabet Africa. Na hii promotion sasa, yani ndio mtu atapiga pesa mpaka atasema la, nazipeleka wapi? Sasa hii promotion inaitwaje? Tunaita Soka Bank Slots Tournament. Narudia, Soka Bank Slots Tournament. Yani hii promotion ni upande wa slots. Kama nilivyosema, sasa tunajua kwamba ligi zimepoa. Kwa hiyo tunahamia kwenye upande wa pili ya michezo ambayo ipo kwenye kampuni ya Sokabet Africa, nayo ni slots. Sasa kwa hapa Tanzania sisi ni kampuni nambari moja tukiangalia kwenye wingi wa hii michezo. Yaani tuna michezo zaidi ya 5,000. Kwa maana hiyo basi kila mtu ambaye yuko kwenye familia yetu, nikisema kwa kwenye familia yetu namaanisha nini? Yaani una akaunti na Sokabet. Na hii promotion unaweza ukaipata sasa kwenye hii michezo 5,000. Na kikubwa ni kwamba ukishajisajili basi kinachofuata ni wewe mtazamaji anayetusikiliza sasa hivi ni kuzama kwenye tovuti yetu ya www.sokabet.co.tz. Jamani, na kiasi gani cha pesa? Maana nimeshasema kuna promotion, kikubwa ni mkwanja uko kiasi gani? Na kujibu hilo swali jamani ni shilingi milioni 200.
Tumeweka mezani milioni 200. Na kizungumza milioni 200 hakika inamaanisha ni benki, kwa sababu ukisikia jina benki inamaanisha kwamba ni pesa nyingi ambazo zimewekwa. Kwa hiyo sisi kama Sokabet, benki yetu ya Sokabet tumeichana, tumetoa milioni 200 tukaweka mezani. Na hizi milioni 200 sio za Sokabet tena, ni za wewe mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, tayari zipo na ni zinakusubiri tu wewe uweze kuzichukua. Sasa hii milioni 200 imekaa vipi? Naenda kuweka mchanganuo, naenda kutoa mchanganuo namna gani milioni 200 tumeweza kuigawanya. Kwanza kabisa hii milioni 200 tumeigawanya katika mafungu matano. Haya mafungu matano ni kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kuweza kushiriki. Fungu la kwanza kabisa tumeweka milioni 100. Kwenye ile milioni 200 tukatoa shilingi milioni 100, ambayo hii milioni 100 inaenda kushindaniwa na watu 20. Watu 20 pekee wanakwenda kugawana milioni 100. Umewahi kuona wapi tournament kubwa kama hii? Ni Sokabet pekee. Milioni 100 fungu la kwanza. Sasa namna gani ambapo utapata nafasi ya kuweza kushiriki hii milioni 100 ama kuwania milioni 100? Nisikilize kwa makini. Cha kwanza kabisa ni kwamba nimekuambia kwamba hii ni slot, sio ligi. Kwa hiyo ni slot. Kuna michezo mingi sana kwenye tovuti yetu ambayo ni www.sokabet.co.tz. Pale ukiingia utakuta slot ziko zaidi ya 6,000. Kwa hiyo unakuwa unachagua mchezo wako wa slot ambao unaupenda. Sasa ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha milioni 100, Unatakiwa ucheze mchezo wowote ule wa slot ambao unapatikana kwenye tovuti ya Sokabet kwa dau ama stake yako, dau ambayo utaiweka ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo ukiweka shilingi 5,000 hapo unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda kugawana ile milioni 100 mwisho wa mwezi. Bila kusahau mshindi wa kwanza kwenye watu wale 20 anaenda kuondoka na nusu ya kitita kizima. Fungu la kwanza nimekwambia ni milioni 100, kwa hiyo nusu ya milioni 100 anaondoka na milioni 50 yeye mwenyewe mshindi wa kwanza. Lakini ile milioni nyingine milioni 50 inayosalia ndio inagawana na watu 19 ambao wamesalia pia. Fungu la pili kwenye ile milioni 200 ni fungu la milioni 50. Ile milioni 50 inanyang'anyiwa au inashindaniwa na washiriki 45. Kwa hiyo washiriki 45 ama washindi 45 watakwenda kugawana lile fungu la milioni 50. Bila kusahau kwamba vile vile mshindi wa kwanza ni nusu ya mzigo mzima. Nusu ya milioni 50 ni milioni 25. Je, stake ikoje? Dau ikoje? Ili mtu aweze kuingia kwenye hii promotion kubwa kabisa ama aweze kuingia kwenye milioni 50, anatakiwa acheze michezo ya slot, ila dau sasa ni kuanzia shilingi 3,000 hadi shilingi 499. Kwa hiyo tunakuwa tunatofautisha. Pale ni 5,000, huku ni mwisho 499. Fungu la tatu linaitwa ama ni milioni 30. Tumetenga milioni 30 kwa watu 45. Watu 45 wanaenda kwenda kushindania milioni 30 kutoka Soka Bank Slot Tournament. Namna gani ya kushiriki ni vile vile tu kwamba michezo iliyoko Sokabet kwa sasa inayo trend ni slots. Kwa hiyo unacheza slots kwa dau la kuanzia shilingi 1,000 hadi shilingi 2,999. Fungu la nne ni kama nilivyosema hapo mwanzo ni shilingi milioni 15, sio 15,000 jamani, milioni 15. Milioni 15 kwa watu 45. Mtu wa kwanza ni nusu ya mpunga mzima. Milioni 15 kwa hiyo ni milioni 7 kama na laki 5. Yeye anaondoka nayo. Je, dau hapa likoje kwenye hii milioni 15? Dau lake sasa ni kuanzia shilingi 500, unacheza slots shilingi 500 hadi shilingi 999. Na fungu la mwisho kabisa ni kukamilisha fungu lote tano ama mafungu yote matano lina milioni 5. Na yenyewe ni kwa washindi 45 pia. Na namna ya kushiriki ni slots kwa dau la kuanzia shilingi 100 ya Kitanzania. Nazungumzia shilingi 100 ya Kitanzania hadi shilingi 499. Kwa hiyo ukijumlisha ya kwanza tumesema fungu la kwanza milioni 1, milioni 100, fungu la pili milioni 50, fungu la tatu milioni 30, milioni 15, milioni 50, ndio unapata package nzima sasa ya Soka Bank Slot Tournament ya milioni 200 ambayo mwisho wa mwezi wa 7 inaenda kutolewa. Je, kwa nini tumeamua kutenganisha makundi hivi? Pengine unaweza kujiuliza sasa kwa nini tumeamua kutenganisha mara milioni 5, milioni 15? Lengo kubwa la Sokabet ni kwamba kila mmoja aweze kupata. Kuna watu tunatofautiana kiuchumi. Wewe unapata shilingi 10,000, mwingine anapata shilingi 2,000, mwingine anapata shilingi 200, anapata shilingi 1. Sasa kwa nini sisi tuweze kuwabagua, labda tuseme hii tournament ni kwa ajili ya watu wanaopata shilingi 2,000? Hapana, Sokabet haiko hivyo. Sokabet ni ya kila mtu. Wewe unapata shilingi 500, wewe unapata shilingi 1,000, unapata shilingi 50,000. Kila sehemu ama kila mtu ana nafasi ya kuweza kushiriki. Kwa hiyo tumeamua kuitenganisha kwa mafungu kwamba kila mtu aweze kupata kile ambacho anakiweza. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, si ndivyo? Kwa hiyo wewe kama salio lako ni kuanzia shilingi 100, Sokabet kuna package yako. Una 200, Sokabet pia kuna package yako. Lakini pia unaweza ukajiuliza labda ni nani ambaye anatakiwa kushiriki? Nani ambaye anatakiwa kushiriki hii tournament? Mimi nikwambia kwamba ni mtu yoyote, awe Mtanzania asiwe Mtanzania, anaruhusiwa kuweza kushiriki hii tournament. Kikubwa tu ni kwamba awe na umri wa kuanzia miaka 18. Kwa hiyo wewe haijalishi wewe ni wa kike, wewe ni wa kiume, wewe ni mweupe, wewe ni mweusi, kabila fulani, kabila fulani, wewe unaruhusiwa kushiriki tournament na milioni 200 ziko mezani hadi hivi sasa ninavyozungumza. Sasa kivipi washindi hawa niliowataja, takriban washindi 200, milioni 200, washindi 200.
200.
Kivipi washindi wanapatikana? Washindi wanapatikana kwa point. Ninavyoongea point namaanisha kwamba kila unapocheza slot, hiyo unacheza kwa ile dau la shilingi 5,000, shilingi 3,000, shilingi 100. Kadri unavyoshinda ndivyo unapata point kubwa. Ukicheza labda 200 pale ukashinda shilingi 2000, pale kuna point unaipata. Umeweka labda shilingi 5000 ukashinda 500,000, kuna point unazipata. Kwa hiyo mwisho wa mwezi sasa, nazungumzia mwezi wa 7, tunakuja kuangalia kwamba aliyecheza akapata pointi nyingi zaidi ni nani. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaonekana kuwa na pointi kubwa ndio atashika namba 1, anafuatiwa namba 2 mpaka wale wote ambao wanahusika kwenye tournament kubwa. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kushiriki. Kikubwa tu ni kwamba angalia pointi zako. Ukiwa unacheza basi hakikisha unaangalia pointi zako kwamba mimi niko katika kiasi gani. Je, niko kwenye kinyang'anyiro cha milioni 150, niko kwenye kinyang'anyiro cha milioni 15. Kwa hiyo pointi zako wewe ndio zitaamua unakwenda kuondoka na shilingi ngapi. Lakini pia jambo lingine kwamba labda unaweza ukajiuliza labda kuna mipaka ya hii tournament. Nikwambie tu hakuna mipaka. Yaani ni kama nilivyoambia kwamba Tanzania unaruhusiwa, nchi za nje, mradi tu kwamba wewe una access na internet, lakini pia umejisajili www.sokabet.co.tz. Pale ukishajisajili umeua kila kitu, umemaliza. Kwa hiyo unabaki tu kuwa unacheza. Na slot ni rahisi sana.
Sana.
Mahala popote unaruhusiwa kucheza. Uwe ni kwenye gari unarudi zako nyumbani, uko bored, chukua simu yako, ingia www.sokabet.co.tz. Kwanza kabisa ni kwamba unafanya registration. Registration unajisajili. Ukijisajili pale ni swala la dakika moja, hata dakika moja haiishi, unakuwa umemaliza registration.
Yeah.
Kingine kinachofuata unatakiwa kuweka dau.
Mhm.
Yeah. Kabla sijasahau kwamba hii ni kwa ajili ya wote ambao wazoefu walishawahi kucheza michezo ya slots au hawajawahi, ndio kwanza wapya kabisa.
Mhm.
Hii ni ya kwenu wote, inawahusu na ni michezo ni rahisi. Hata yule mtu ambaye hajawahi kucheza ana nafasi ya kucheza na ana nafasi kubwa kabisa ya kuweza kushinda. Kwa hiyo ukishamaliza kujisajili pale, utaweka pesa yako kuanzia shilingi 500 tu unaweka kwenye akaunti yako pale, basi unaanza masuala ya kucheza. Unacheza, una enjoy, lakini pia unapata pesa.
Mhm.
Yeah.